Mungu wangu, nasikia njaa sana. Na mama Karobo jamani, hata kama ni roho mbaya sio hivi. Toke ameondoka amesahau kama ameniacha nyumbani na hasira na njaa, hataki. Bora atangekuja hata akanipa chakula kidogo nikala. Mama Karobo, mbona roho mbaya hivyo? Rudi nyumbani, nasikia njaa. Ah. Njaa inaniuma mama Karobo, kokote uliko rudi.
Baba.
Karobo,
Abe baba.
umekuja?
Ndiyo baba, nimesikia unazungumza una njaa.
Ndio mwanangu, nina njaa sana. Uko
Baba, nimekuletea mkate huu hapa.
Mkate?
Ndiyo baba.
Uko wapi? Mkate. Mkate Karobo. Karobo. Mungu wangu we. Jamani, mbona naelekea kuwa mwehu? Mimi si naona mwanangu amenipa mkate, kumbe ndala. Jamani, Mungu, nipunguzie basi haya mateso Mungu wangu we. Karobo. Ina maana naota au ni njozi tu za mchana mchana? Haya mateso yanazidi kwa kweli. Hivi nitapata ahueni yoyote kweli mimi Mungu wangu? Karobo, sijui uko wapi, ningekuja kukutafuta mwanangu. Unanijia kama kivuli tu. Nasikia sauti yako lakini nikiwa na ufahamu nikikuita uitiki. Kwa nini lakini? Kwa nini Karobo? Ah, Mungu.
Ujue Kibanio wewe ndio unataka kupoteza muda. Yaani wewe umejua jiwe lilipo, badala sasa ndio uongoze kwa mchungaji unakuja kwetu. Sawa, sina tuhusu ndio, lakini inatakiwa wewe ndio uongoze kwa mchungaji kwanza. Hizo taarifa ulizozipata ni kubwa, ungeenda kwa mchungaji ukaripoti alafu ndio ukaja kwetu.
Huu sio muda wa kunilaumu kwa sababu hili jambo tangu tunaanza mimi na nyinyi ndio tulikuwa tunashirikiana. Kwa hiyo nilipopata hii taarifa nikasema moja kwa moja nisiende kwanza kwa mchungaji, nije kwenu niwape taarifa, kama itawezekana tuongozane pamoja mpaka kwa mchungaji. Eti shemeji Laasa, nimekosea?
Ah, Kibanio, mimi naona kwa upande wangu hujakosea chochote kile. Mimi naona umefanya vizuri sana jambo hili kuja kutufikishia sisi, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaweza kushirikiana wote na tukapata majibu sahihi. Na kwa sababu umekuja, basi ni vizuri mimi tuende kwa mchungaji. Mke wangu, mimi naona Kibanio yupo sahihi. Ni vizuri kutufikishia taarifa ya tuende kwa mchungaji. Na tukienda wote kwa mchungaji, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Umeelewa mke wangu?
Haya, basi twendeni tusipoteze muda.
Sawa, hamna shida. Na najua hata ulivyozungumza sio kwamba umezungumza kwa ubaya. Yaani ulizungumza tu kwamba ili niwahi kwenda patikane mtoto. Kwa hiyo twendeni tushirikiane.
Mchungaji, unajua sasa hivi mwenendo wa kanisa unanifurahisha sana.
Naam.
Idadi ya waumini sawa, tabia zao katika kumtumikia Mungu zinanifurahisha sana. Hii inaonyesha mafundisho yako wanayaelewa vyema kabisa.
Haleluya.
Amen.
Unajua ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu kama unavyotamani iwe ndivyo inavyokuwa. Basi Mungu ni mwema.
Utukufu wote tunaurudisha kwake, kwa sababu bila yeye kukupa nguvu, maono na uwezo wa kuwafundisha watu neno lake, wewe usingeweza.
Ni kweli.
Hivyo utukufu arudishiwe yeye, muumba wa mbingu na nchi.
Naam.
Na kwa sasa hivi mwelekeo wa kanisa unaelekea pazuri sana. Tunaenda kuwa na kundi kubwa ambao wanamtumikia Mungu na ambao wanamwamini kuwa Mwokozi wa maisha yao.
Naam.
Na siku zote hata ukisoma katika Mambo ya Nyakati mstari wa 2 unasema, basi Suleimani alikusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana.
Ndio.
Kwa jina la nani?
La Bwana.
Kwa jina la nani?
La Bwana.
Kwa jina la Bwana. Ina maana bila Bwana sisi hayo yote ambayo tumeyajenga yasingeweza kufanikiwa.
Amen.
Lakini kwa sababu tulimwamini Bwana na tulimtanguliza Bwana mbele ya kila kile ambacho tukifanyacho, na ndio maana leo hii kanisa letu limekuwa na waumini wengi, limekuwa na waumini watiifu mno. Unaelewa?
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe mchungaji.
Amina.
Milele amina.
Karibuni.
Asante.
Asante mchungaji. Kuna taarifa mzuri sana tumetona Kibanio kwamba kuna sehemu kuna jiwe linaongea na amelisikia Kibanio na sauti kama Karobo. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukaja kwako wewe.
Ni kweli kabisa mchungaji, yale maono ambayo umeniambia huko sahihi. Nimekutana na Zujat, amenipeleka sehemu kuna jiwe ambalo nilijaribu kukalia, nikasikia sauti ya Karobo akiniambia, anti naumia.
Ni kweli mchungaji, kama alivyosema Kibanio, hata mimi nina hamu ya kwenda kuliona ile jiwe kwa sababu na imani kabisa atakuwa ni Karobo.
Haleluya.
Haleluya. Asante Mungu Baba kwa sababu wewe ni mwema sana. Tumekuwa tukikuomba na hatimaye umetupa mwanga wa wapi kwa kuanzia. Asante Mungu. Hakika wewe ni mwema.
Amen.
Umeonesha ukubwa wako. Hakika wewe ni mkuu, mfalme wa wafalme.
Amen. Amen.
Mungu wa Yakobo na Isaka, umetenda miujiza, umeweza kutupa maono ya kile ambacho tulikuwa tunakipigania.
Amen. Amina. Oh, haleluya.
Asante Mungu, umetenda miujiza.
Amen.
Sasa mtumishi, mimi nafikiri tunaweza kuelekea huko ambako jiwe lipo, tuweze kuona kipi ambacho kinaendelea.
Naam, mtumishi. Tusipoteze muda. Twendeni.
Sawa.
Sawa mchungaji.
Kwa hiyo Fasheni, tunafanyaje? Maana mimi sielewi sasa. Ila nilikuwa na wazo. Unaonaje Karobo tukamhamishia huko mbali kabisa kwenye ule mto kuliko kumwacha pale kwenye lile jua aendelee kuishi pale?
Unajua wazo lako ni zuri Loi, lakini issue iko hivi. Hata pale ambapo yupo mi naona ni sehemu sahihi kabisa. Hakuna mtu ambaye anaweza kugundua kwamba hapa kuna mtu. Kwa hiyo tungeendelea kumwacha abaki pale, ili cha kufanya turudi kule kule kwa mganga Doko. Lengo ni kwamba akatuongezee tu sisi nguvu.
Yule Mama Karobo na Fasheni, ina maana wote ni wachawi na mimi natengeneza urafiki na wachawi. Mungu wangu, si watakuja hata kunizuru na mimi?
Hapana. Mimi naona kwanza ili zoezi la kwenda kwa mganga Doko tustopishe. Tushughulikie hili swala la kumhamisha Karobo pale, tumpeleke kabisa huko kwenye mto kuliko tukimwacha pale. Ili ni jambo jepesi tu. Sio lazima tuanze kwa mganga Doko. Hebu tushughulikie kwanza hili.
Ngoja tu nibadilishe njia. Kuanzia sasa hivi Mama Karobo hata anipe pesa kiasi gani, siwezi kumsaliti tena Zujat na kina Kibanio.
Lakini Loi, unajua usalama wetu ni muhimu zaidi kuliko hata huyo Karobo kumhamisha. Mimi nilikuwa naona tu yule tumwache kwanza pale ili tushughulike na uhai wetu, alafu yule tutamrudia. Naomba unielewe kwa hilo Loi.
Mimi naona hiyo haijakaa sawa. Naona sio sahihi kabisa. Alafu hapa tunavyolumbana ndio tunazidi kupoteza muda. Kwa nini tusikubaliane hayo maamuzi? Kwa nini tunapingana pingana?
Mimi naona ungenielewa kwa hili hapa.
Basi sawa, mimi nimekubali. Tuelekee huko kwa huyo mganga Doko, tukisharudi tukakamilisha ile swala la kumtoa yule.
Okay, sawa, tufanye tu hiyo.
Basi twende.
Okay.
We, Nupti njoo. Njoo Nu.
Sema anakimbia.
Asa Nu shoga yangu vipi? Yaani baada ya kutuona sisi naona unakodi taxi unakimbia. Shida nini?
Hamna shoga yangu. Hamna kitu shoga yangu. Ila tu nanilio mitikasi nilikuwa namkimbia mtu huko kijumbe.
Huyu bwana huyu. Yaani kabisa umetuona sisi ndio kaanza kukimbia. Alafu sasa unazetia hamna kitu. Kijumbe kumkimbia vile mbio karibia ujikwae. Kwa hiyo na sisi vijumbe leo tukimbie.
Hamna. Hamna bwana shoga.
Ila Nupti shoga yangu, hapa leo tumekutana. Na leo ndugu wangu kile kiburushuti hakipo. Maana siku hiyo ulikuwa na kitu unataka kutuambia kabisa, lakini baada ya kutokea ile kiburushuti akaribu kila kitu ukusema. Sasa kwa kuwa leo tumekutana, hakuna mtu yoyote ambaye atasikia, mimi, wewe na bebe wangu Fashion. Basi naomba uniambie kuhusu ile swala la siku zile. Yaani usiogope, niambie tu kweli shoga yangu.
Unajua ni Makarobo? Yaani siku ile bwana. Nini? Hamna kitu shoga yangu.
Nupti, kama una tatizo inabidi tuambie sisi. Toka siku ile mimi nilikwambia sisi ni tupo upande wako. Sisi tupo katika msaada kwako. Kwa hiyo wewe unaweza kutuambia kitu chochote kile na usituogope. Kama kuna tatizo nakuomba tu utuweke wazi.
Yaani Nupti, sijui sasa hivi umekuwaje. Unajua umekuwa mtu tofauti sana. Alafu mimi ni rafiki yako ambaye unaniamini. Unashindwaje kuniambia shida zako? Wewe ungekuwa una kitu ungekaa hapa unalia, na mama umekuwa kichaa sasa hivi. Ukae tu kwenye majumba watu ulie. Nupti, naomba niambie kweli shoga yangu.
Shoga yangu, hamna kitu chochote. Yaani mimi kungekuwa na kitu chochote mimi ningewaambia. Ila mimi hamna kitu ambacho kinanisumbua. Na najua wewe ndo msaada wangu, wewe ndo shoga yangu. Mimi siwezi kukuficha, umesikia? Shoga yangu kweli tena.
Huo shoga mboga shoga yangu, kwa kushindwa kuniambia maswala yako. Basi kama hakuna kitu sawa. Lakini kwa ninavyokuona wewe una jambo kabisa. Ila sijui unaogopa kusema. Kitu gani kinakusibu Nu?
Okay, Loi. Huenda akawa labda hana tatizo. Tusimusi vibaya. Unajua atakuwa tu labda na mambo yake mengine anamchanganya. Unajua ifike muda basi umwamini mtu kile ambacho anazungumza, akakwambia kijumbe, labda pengine kijumbe kweli. Nupti, huenda ikawa kweli, lakini kama ungekuwa una tatizo mimi ningependelea sana utuweke bayana.
Fasheni. Mama Karobo, hamna kitu shoga yangu. Ila naomba niwaache bwana. Mimi nimemkimbia kijumbe huku, kuna sehemu nawahi. Sawa, basi naomba niwahi kidogo.
Basi sawa, hamna shida, nenda kamuoe kijumbe. Yaani kijumbe umemkimbia, afu tena urudi ukamwae. Ila fresh nenda.
Leo tutaongea Mama Karobo.
Ah, bye.
Bye.
Yaani baada ya kumuonea huruma na mimi ananichekesha. Ana shida gani Nu?
Mimi mwenyewe kwa kweli sijamuelewa, lakini imenibidi tu nikubaliane na kitu ambacho kaongea.
Ah, basi kwa kuwa hajataka kusema sio shida zangu, tuondoke.
Ni kweli. Tuondoke.
Sasa wapendwa katika Bwana, mimi nafikiri kwamba tutumie eneo hili kwa ajili ya kufanya maombi ya kuweza kumrejesha Karobo kutoka ndani ya hili jiwe ambalo tunaliona hapa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa pasipo ya kupoteza muda, naomba tufumbe macho na tuweze kuomba. Tufumbe macho na tuanze maombi. E Mungu Baba wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu kuliko vitu vyote duniani, tunakuita Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Tunakabidhi maombi yetu mbele yako, tunaomba utusaidie, tunaomba ulivunje, ulisambaratishe hili jiwe ili tuweze kupata kilichopo ndani.
Amen. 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 Amen.
Maombi yetu kwako Baba, tunaomba mtoto ambaye yupo ndani ya hili jiwe aweze kutoka, aweze kuja katika ardhi ya dunia ili tuweze kuwa naye pamoja kama tulivyokuwa naye siku zote.
Amen. Amen. Amen.
Tunakuamini wewe kwa sababu ni mwema, tunakuomba wewe kwa sababu wewe ni mfalme wa Yehova, wewe ndo mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Mungu wa Yakobo na Isaka.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Amen.
Tunakuomba, tunakuamini wewe kwa sababu ni mwema.
Amen.
Tunaomba katende miujiza katika hili jiwe ambalo lipo hapa katikati yetu.
Amen. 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 Amen.
Tunaomba ulivunje, ulisambaratishe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yesu Kristo, mfalme wa Nazareth, tunaomba vunja, sambaratisha hili jiwe liweze kupasuka vipande, na pindi lipasukapo tuweze kumpata Karobo.
Amen. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Oh, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Asante Yesu, asante Yesu, asante sana, asante sana kwa kujibu maombi yetu.
Asante Yesu.
Hakika wewe ni mwema.
Wow.
Karobo.
Asante Yesu.
Karobo.
Karobo anti yangu.
Karobo.
Oh, hallelujah.
Hujambo?
Karobo,
Jambo.
Ni wewe kweli?
Oh,
unajisikiaje?
Asante Mungu.
hallelujah.
Jamani.
Karobo mwanangu. Asante mchungaji, asanteni sana.
Mchungaji, tunakushukuru sana mchungaji, kusema kweli umetenda makubwa sana.
Hallelujah.
Karobo, habari yako?
Abe. Salama. Tamo.
Marhaba. Unawafahamu hawa?
Ndiyo.
Ni nani na nani?
Shangazi.
Huyu
Mjomba.
na huyu ni nani?
Anti.
Oh, hallelujah.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa mimi nafikiri kwa sababu tulimtanguliza Mungu kabla hatujalifanya hili jambo, na ndio maana tumepata mafanikio kwa haraka zaidi.
Amina.
Bila kumtanguliza Mungu tusingeweza kufanikiwa, na huu ndio ukuu na utukufu wa Mungu.
Amina.
Tuzidi kumwamini sana Mungu katika kila tulitendalo.
Amina.
Asanteni sana kwa kutuletea Karobo. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa uwezo wake.
Amina.
Mchungaji, mimi kwa upande wangu nashukuru sana na nimefurahi sana. Nimeamini Mwenyezi Mungu kajibu maombi kwa wakati.
Amina.
Kwa hiyo ni asanteni sana Karobo.
Abe.
Babako atafurahi sana kukuona.
Amina sana. Karobo binti yangu, Mungu ndiye aliyokurejesha tena.
Abe.
Hivyo katika maisha yako yote usije ukamwacha Mungu wako. Sawa binti yangu?
Ndiyo.
Jamani, nafikiri ni vyema tukamshukuru Mungu kwa hiki alichotutendea.
Sawa mchungaji, hamna shida.
Amina.
Amina.
Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye, nabaki nateseka, baba yangu kipofu. Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.
Zafura mbele ya mwanangu, ila nayopitia machungu, leo hayaoni macho yangu na pepesea.